Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibu katika maombi ya ulinzi dhidi ya maovu yoyote, uchawi na nguvu mbaya za giza. Basi nakukaribisha tena katika kipindi hiki. Mahali popote unapokuwa, unaposikia maombi haya, acha Mungu atende jambo juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Wakati unapoingia katika kipindi cha maombi ya ulinzi, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuzingatia. Ya kwanza, unatakiwa kuwa na imani, sababu unatakiwa kumwamini Mungu. Wakati unapoomba kwa imani isiyoyumba, ukiamini ya kwamba Mungu ndiye ngao yako, hapo Mungu anatenda jambo kubwa. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 18:2. Pia inabidi uwe katika hali ya utakaso zaidi, ukitubu dhambi, ukisafisha nafsi yako kwa kutubu ili kuondoa vizuizi vyovyote vinavyotokea, kitu chochote kinachopinga Mungu aweze kusaidia. Unaposoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9.
Tegemeo langu Baba Jehova.
Inabidi pia tuweze kuwa katika hali ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Wakati unapoingia katika kipindi hiki cha maombi ya ulinzi, inabidi pia uwe katika hali ya shukrani, ya sifa, ukitambua ukuu wa Mungu zaidi. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 100 sura yake ya 4, sura yake ya 100 mstari wa 4 hadi 5. Na pia unatakiwa kuchukua mamlaka ya kiroho zaidi, ukitangaza mamlaka uliopewa ndani ya Kristo, ukisoma katika Biblia ya kitabu cha Luka 10:19. Na pia inabidi tuweze kuwa watu wa uvumilivu, tuwe watu wa kuvumilia. Wakati unapoomba kwa udhabiti na kwa uvumilivu, basi Mungu anatenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Acha tukisoma katika kitabu cha Waefeso 6:18. Mungu ni mwema sana. Basi karibu.
Kimbilio langu ni wewe pekee yangu, hili ni ombi langu mchana na usiku. Kimbilio, kimbilio langu ni wewe pekee yangu. Hili ni ombi langu mchana na usiku.
E Bwana Mungu wangu, nakuinua juu ya kila kitu, kwa kuwa wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni mtakatifu, mwenye haki, mwenye rehema zisizo na mwisho. Umetuumba kwa upendo na kutupa wokovu kupitia mwanao Yesu Kristo. Haleluya kwa jina lako takatifu. Nitamuhimidi Bwana wakati wote, sifa zake zitakuwa daima kinywani mwangu. Tunaposoma katika Zaburi 34:1. E Mungu uliye juu sana, mbingu na nchi hujawa na utukufu wako. Hakuna aliye kama wewe. Umetenda makuu, umetushinda kwa upendo, kwa nguvu zako umetushindia vita, kwa neema yako umetupatia uzima wa milele. E Bwana Mungu wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ninakusifu kwa sababu ya uaminifu wako usiokoma. Hata nilipokuwa dhaifu, hukuniacha. E Bwana, moyo wangu wote wa kusifu na roho yangu ya kushangilia. Unastahili sifa, e Mungu Baba yetu, heshima na utukufu milele na milele. Nani aliye kama wewe, Jehova Jire, Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni? Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa kweli, e Bwana, uliye mtakatifu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, mfanya maajabu.
Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 15:11. Amin. Acha tuombe maombi ya ulinzi. Baba wa mbinguni, Mungu Mwenyezi, Bwana wetu mlinzi, Yehova Shama, Yehova Nisi, Yehova Rafa, naja mbele za kiti yako cha enzi kwa moyo ulionyenyekevu. Kwa moyo mnyenyekevu naweka mtu huyu anayesikia maombi hii na familia yake yote mikononi mwako, na kuomba ulinzi wako wa kiungu dhidi ya kila aina yote ya uovu, uchawi na nguvu mbaya za giza. E Mungu Baba yetu, wewe ndiye kimbilio letu na nguvu yetu, msaada wetu wa haraka katika dharura kama hizi. Maana tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 46:1 inaposema ya kwamba wewe ndiye tegemeo letu na msaada wetu wa karibu. Tunakukimbilia wakati tunapokuwa katika shida kama hii. Ninatangaza nguvu zako katika kila eneo la maisha ya huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu msichana, huyu mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, naomba uwazunge huyu mtu anayesikia maombi haya na familia yake na vizuizi chako cha ulinzi. Hakuna silaha yeyote iliyoundwa dhidi yao au dhidi yake itakayofanyikiwa. Wafunike chini ya kivuli cha mabawa yako, e Mungu, na uwatue kwenye mitego ya adui. Naomba kila njama ya uovu, kila laana, kila uchawi yoyote, kila neno hasi lililokuwa limeunuliwa dhidi yao libomoke na libatilishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Jehova, Jehova Shalom, naomba ule amani uingie katika nyumba yao. Hakuna hofu, wasiwasi au nguvu hasi itakayompenyeza kuta za nyumba yao. Tunaposoma kitabu cha pili cha Wathesalonike 3:16, uwe ngao yao na ngome yao Bwana, na uwatunze salama dhidi ya madhara, magonjwa na maafa. Baba, naomba malaika wako wawazunguke. Tunaposoma Zaburi 34:7, malaika wako wawapiganie ili uovu usiwafikie wao au wapendwa wao. E Baba Jehova Rafa, naomba uponyaji wa mwili, akili na roho. Linda akili zao kutokana na hofu na mkanyangiko, mioyo yao kutokana na uchungu na kushoshwa, na miili yao kutokana na ugonjwa au majeraha. Imarisha imani yao na uwasaidie kutembea katika haki ili wasishikiliwe na adui. Bwana Mwenyezi, natetea dhidi ya kila aina yote ya uchawi, mbinu za giza na shughuli mbalimbali za pepo mbaya zilizoelekezwa kwao. Nafunga kila roho ya unyanyasaji, hofu, wasiwasi na huzuni. Nafuta kila pango ya adui juu ya maisha yao, familia yao, fedha, ndoa na watoto. Wote wapenzi ya uovu ya bomoke. Mapenzi yote ya uovu ya bomoke kwa jina la Yesu. Mitego yote ifichwe na udanganyifu wote uondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umetupa uwezo Baba. Tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 4. Jehova Nisi, wewe ni bendera yetu na ushindi wetu. Ninatangaza kwamba nguvu za giza hazitafanyikiwa dhidi yao. Weka mwanga wako kila kona ya maisha yake. E Bwana, umesema ya kwamba utaweka mwanga wako kila kona ya maisha ya mtumishi wako katika kitabu cha Yohana sura yake ya 1 mstari wa 5. E Bwana, naomba ukitua giza na kufunua ukweli. Wazunguze hatua zao kwa hekima yao, na kila mlango adui anajaribu kufungua kwa madhara ufunike kwa uingiliaji wa Mungu. Baba Mungu, ninaweka damu ya Yesu juu ya maisha yake.
Watoto wao, mali zao na nyumba yao. Weka kulinda kwa damu yake, ifunike dhidi ya uovu na ibadilishe kila mpango wa pepo mbaya. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12:11, malaika wako wapiganie kwao wakati wa kulala, wa kusafiri, wakati wa kufanya kazi na pia wakati wa kuishi. Baba wa mbinguni, naomba hekima kwa mtu huyu, familia hii. Linda mawazo yao, maneno yao na matendo yao, wala wasikate tamaa kutokana na hila, fitna au udanganyifu. Imarisha roho yao kupinga shetani, kwa kuwa upinzani unaleta ushindi. Tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 4:7. Jehova Shama, wewe upo pamoja nasi. Bwana, naomba uwepo wako ujaze kila chumba katika nyumba yao, kila nafasi wanaoitumia na kila njia wanaoitembea. Utukufu wa Mungu uwalinde na uziangalie uovu wote, macho mabaya, wivu na ubaya wote. Uwepo wako uwe ngome, kimbilio na mahali pa usalama ambapo uovu hauwezi kupenya kamwe. Baba, naomba ulinzi juu ya fedha zao. Hakuna mpango wa adui wa kuiba, kuharibu au kuondoa mali zao utakaofanyikiwa. Naomba baraka katika kazi yao, biashara na uwekezaji, na matokeo ya jitihada zao yaendeleze jina lako. Jehova Jire, wewe ndiye mtoaji wetu. Naomba uwepo wako ulinzi kila uhaba na kila changamoto ibadilishwe kuwa fursa ya utukufu wako. Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-6. Bwana, naomba ulinzi juu ya mahusiano yao. Hakuna roho mbaya itakayo haribu ndoa, urafiki au familia yao. Uwe upendo na mshikamano miongoni mwao. Ondoa roho ya ugomvi, hasira, wivu na chuki, bali amani na furaha na kuelewana ziwe na mamlaka juu ya familia na juu ya mtu huyu. Tunaposoma Wakolosai 3:13-15. Baba wa mbinguni, naomba ulinzi juu ya watoto wao. Hakuna madhara, ajali, ugonjwa au maneno mabaya yatakayowafikia. Linda ndoto zao, mawazo yao na matendo yao, wakuwe katika maarifa ya Bwana, wakitembea katika njia zake na kuishi kwa kusudi lake. Tunaposoma Methali 22:6. Bwana, naomba ulinzi juu ya afya yao, wazie miili yao imara, mfumo wao wa kinga uwe imara na roho zao zenye nguvu. Linda dhidi ya magonjwa, majeraha na ajali. Rekebisha sehemu yoyote dhaifu, e Bwana, na wapeleke nguvu na afya katika kila sehemu ya maisha yao. Yehova Mekodishem, Bwana anayewaweka matakatifu, naomba Bwana mioyo yao iwe safi, akili zao zikilenga na roho zao ziwe sambamba na mapenzi yako. Hakuna roho chafu au nguvu hasi itakayopata nafasi katika maisha yao. Wazunge kwa moto wako mtakatifu ukiwakasafisha. Bwana Mungu Mwenyezi, naomba ulinzi katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna adui atakayepata mawazo yao, ndoto yao au maono yao. Wote mpango mbaya ufunuliwe na ubomoke kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape silaha za kiroho Bwana, ukweli, haki, habari njema ya amani, imani, wokovu na neno lako Mungu. Kudumu imara dhidi ya muovu shetani. Tunapoona haya katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10 hadi 18. E Jehova Tsidkenu, wewe ni haki yetu. Naomba Bwana kwa mtu huyu na familia yake, watembelee kwa uadilifu, uaminifu na mwaminifu. Linda kutokana na hali zinazoweza kuharibu sifa yao au kuwatumia hatarini. Weka mwanga wako wazi kupitia maisha yao, kufanya wawe wasiodhiriwa na mikakati ya uovu. Baba, naomba ulinzi wa nyumba yao iwe kimbilio cha amani, upendo na furaha. Hakuna uovu utakaopenya au kupenyeza milango yao, madirisha au njia zote za kiroho.
Iwe mahali ambapo uwepo wako unakaa, ambapo kicheko, upendo na baraka zinazidi. Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua 24:15, E Bwana, E Jehova Rohi, mchungaji wetu, naomba uwapeleke mbali na hatari zote na uwaeleke kwenye malisho ya salama. Hakuna mnyama, madhara au maafa yatakayokaribia maisha yao. Naomba uwaongoze, E Bwana, katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako, E Mungu. Bwana, naomba ulinzi wa safari zao wakiwa karibu au mbali, malaika wako wawasaidie kuzuia ajali, kuchelewesha au mashambulizi. Watembelee kwa usalama popote pale na uwepo wako uwe mwongozo wao wa daima, e Bwana. Jehova Rafa, Baba yetu uliye juu mbinguni, naomba Bwana uponyaji wa kihisia. Linda mioyo yao kutokana Bwana na huzuni, kukata tamaa, msongo wa mawazo au hofu. Amani yako isiyoweza Baba kueleweka iangalie mioyo na akili zao katika Kristo Yesu. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 7. Rejesha Bwana furaha, matumaini na ujasiri katika kila eneo la maisha yao. Bwana Mwenyezi, naomba Bwana ukuaji wa kiroho, waelewe njia zako, walijue neno lako na wakue kwa hekima. Linda dhidi ya mafundisho ya uongo, udanganyifu au mashambulizi ya kiroho. Imani yao iwe thabiti, sala zao zenye nguvu na maisha yao kuwa ushuhuda wa utukufu wako. E Jehova Sabaoth, Bwana wa mabwana, natangaza ushindi wako e Bwana katika kila vita wanavyokubaliana navyo, kila vita wanayoipitia e Bwana, naomba uwepo wako uingilie kati. Kila nguvu ya uovu itashindwa kwa jina la Yesu. Maisha yao ya familia, fedha, afya, mahusiano na ustawi wa kiroho vile vile iwe salama mikononi mwako. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike katika maisha yao e Bwana. Umesema kwamba umetufunza namna ya kuomba hivyo kwamba mapenzi yako yafanyike katika kitabu cha Mathayo 6:10. E Baba yetu Mungu, naomba Bwana ulinzi na wa sifa na jina lako na jina lao. Hakuna shutuma, uongo au taarifa mbaya itakayofanyikiwa dhidi ya familia hii, dhidi ya mtu huyu. Linda dhidi ya watu wanaojaribu kuwaharibu kwa uovu. Kila mtu yote anayotaka kusimama na kuharibu maisha yake, e Bwana, na ukweli na uadilifu vijitokeze katika hali zote. Jehova Shalom, amani izidi kutawala katika maisha ya huyu mtu anayesikia maombi haya. Kila dhoruba, changamoto au tishio lizuiliwe kwa uwepo wako. Mioyo yao ibaki imara, akili zao zishikilie kwako na roho zao ziwe salama, e Bwana. E Mungu mtakatifu, nashukuru kwa ulinzi wako, malaika wako na ushindi utakaoleta kwa niaba yao. Nina imani Bwana kuwa unafanya kazi yote kwa ajili ya mema yao, na hakuna silaha, laana au mpango wa uovu utakayofanyikiwa dhidi ya huyu mtu au familia yake. E Bwana Mungu wangu, nakuinua juu ya kila kitu, kwa kuwa wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni mtakatifu, mwenye haki, mwenye rehema zisizo na mwisho. Umetuumba kwa upendo na kutupa wokovu kupitia mwanao Yesu Kristo. Haleluya kwa jina lako takatifu. Nitamuhimidi Bwana wakati wote, sifa zake zitakuwa daima kinywani mwangu. Tunaposoma katika Zaburi 34:1. E Mungu uliye juu sana, mbingu na nchi hujawa na utukufu wako. Hakuna aliye kama wewe. Umetenda makuu, umetushinda kwa upendo, kwa nguvu zako umetushindia vita, kwa neema yako umetupatia uzima wa milele. E Bwana Mungu wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ninakusifu kwa sababu ya uaminifu wako usiokoma. Hata nilipokuwa dhaifu, hukuniacha. E Bwana, moyo wangu wote wa kusifu na roho yangu ya kushangilia. Unastahili sifa, e Mungu Baba yetu, heshima na utukufu milele na milele. Nani aliye kama wewe, Jehova Jire?
Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa kweli, e Bwana, uliye mtakatifu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, mfanya maajabu. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 15:11. Amin. Acha tuombe maombi ya ulinzi. Baba wa mbinguni, Mungu Mwenyezi, Bwana wetu mlinzi, Yehova Shama, Yehova Nisi, Yehova Rafa, naja mbele za kiti yako cha enzi kwa moyo ulionyenyekevu, kwa moyo mnyenyekevu, naweka mtu huyu anayesikia maombi hii na familia yake yote mikononi mwako, na kuomba ulinzi wako wa kiungu dhidi ya kila aina yote ya uovu, uchawi na nguvu mbaya za giza. E Mungu Baba yetu, wewe ndiye kimbilio letu na nguvu yetu, msaada wetu wa haraka katika dharura kama hizi. Maana tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 46:1 inaposema ya kwamba wewe ndiye tegemeo letu na msaada wetu wa karibu. Tunakukimbilia wakati tunapokuwa katika shida kama hii. Ninatangaza nguvu zako katika kila eneo la maisha ya huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu msichana, huyu mtoto, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, naomba uwazunge huyu mtu anayesikia maombi haya na familia yake na vizuizi chako cha ulinzi. Hakuna silaha yeyote iliyoundwa dhidi yao au dhidi yake itakayofanyikiwa. Wafunike chini ya kivuli cha mabawa yako, e Mungu, na uwatue kwenye mitego ya adui. Naomba kila njama ya uovu, kila laana, kila uchawi yoyote, kila neno hasi lililokuwa limeunuliwa dhidi yao libomoke na libatilishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Jehova, Jehova Shalom, naomba ule amani uingie katika nyumba yao. Hakuna hofu, wasiwasi au nguvu hasi itakayompenyeza kuta za nyumba yao. Tunaposoma kitabu cha pili cha Wathesalonike 3:16, uwe ngao yao na ngome yao Bwana, na uwatunze salama dhidi ya madhara, magonjwa na maafa. Baba, naomba malaika wako wawazunguke. Tunaposoma Zaburi 34:7, malaika wako wawapiganie ili uovu usiwafikie wao au wapendwa wao. E Baba Jehova Rafa, naomba uponyaji wa mwili, akili na roho. Linda akili zao kutokana na hofu na mkanyangiko, mioyo yao kutokana na uchungu na kushoshwa, na miili yao kutokana na ugonjwa au majeraha. Imarisha imani yao na uwasaidie kutembea katika haki ili wasishikiliwe na adui. Bwana Mwenyezi, natetea dhidi ya kila aina yote ya uchawi, mbinu za giza na shughuli mbalimbali za pepo mbaya zilizoelekezwa kwao. Nafunga kila roho ya unyanyasaji, hofu, wasiwasi na huzuni. Nafuta kila pango ya adui juu ya maisha yao, familia yao, fedha, ndoa na watoto. Wote wapenzi ya uovu ya bomoke. Mapenzi yote ya uovu ya bomoke kwa jina la Yesu. Mitego yote ifichwe na udanganyifu wote uondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umetupa uwezo Baba. Tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 4. Jehova Nisi, wewe ni bendera yetu na ushindi wetu. Ninatangaza kwamba nguvu za giza hazitafanyikiwa dhidi yao. Weka mwanga wako kila kona ya maisha yake. E Bwana, umesema ya kwamba utaweka mwanga wako kila kona ya maisha ya mtumishi wako katika kitabu cha Yohana sura yake ya 1 mstari wa 5. E Bwana, naomba ukitua giza na kufunua ukweli. Wazunguze Hatua zao kwa hekima yao, na kila mlango adui anajaribu kufungua kwa madhara ufunike kwa uingiliaji wa Mungu. Baba Mungu, ninaweka damu ya Yesu juu ya maisha yake, watoto wao, mali zao na nyumba yao. Weka kulinda kwa damu yake, ifunike dhidi ya uovu na ibadilishe kila mpango wa pepo mbaya. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12:11, malaika wako wapiganie kwao wakati wa kulala, wa kusafiri, wakati wa kufanya kazi na pia wakati wa kuishi. Baba wa mbinguni, naomba hekima kwa mtu huyu, familia hii. Linda mawazo yao, maneno yao na matendo yao, wala wasikate tamaa kutokana na hila, fitna au udanganyifu. Imarisha roho yao kupinga shetani, kwa kuwa upinzani unaleta ushindi. Tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 4:7. Jehova Shama, wewe upo pamoja nasi. Bwana, naomba uwepo wako ujaze kila chumba katika nyumba yao, kila nafasi wanaoitumia na kila njia wanaoitembea. Utukufu wa Mungu uwalinde na uziangalie uovu wote, macho mabaya, wivu na ubaya wote. Uwepo wako uwe ngome, kimbilio na mahali pa usalama ambapo uovu hauwezi kupenya kamwe. Baba, naomba ulinzi juu ya fedha zao. Hakuna mpango wa adui wa kuiba, kuharibu au kuondoa mali zao utakaofanyikiwa. Naomba baraka katika kazi yao, biashara na uwekezaji, na matokeo ya jitihada zao yaendeleze jina lako. Jehova Jire, wewe ndiye mtoaji wetu. Naomba uwepo wako ulinzi kila uhaba na kila changamoto ibadilishwe kuwa fursa ya utukufu wako. Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-6. Bwana, naomba ulinzi juu ya mahusiano yao. Hakuna roho mbaya itakayo haribu ndoa, urafiki au familia yao. Uwe upendo na mshikamano miongoni mwao. Ondoa roho ya ugomvi, hasira, wivu na chuki, bali amani na furaha na kuelewana ziwe na mamlaka juu ya familia na juu ya mtu huyu. Tunaposoma Wakolosai 3:13-15. Baba wa mbinguni, naomba ulinzi juu ya watoto wao. Hakuna madhara, ajali, ugonjwa au maneno mabaya yatakayowafikia. Linda ndoto zao, mawazo yao na matendo yao, wakuwe katika maarifa ya Bwana, wakitembea katika njia zake na kuishi kwa kusudi lake. Tunaposoma Methali 22:6. Bwana, naomba ulinzi juu ya afya yao, wazie miili yao imara, mfumo wao wa kinga uwe imara na roho zao zenye nguvu. Linda dhidi ya magonjwa, majeraha na ajali. Rekebisha sehemu yoyote dhaifu, e Bwana, na wapeleke nguvu na afya katika kila sehemu ya maisha yao. Yehova Mekodishem, Bwana anayewaweka matakatifu, naomba Bwana mioyo yao iwe safi, akili zao zikilenga na roho zao ziwe sambamba na mapenzi yako. Hakuna roho chafu au nguvu hasi itakayopata nafasi katika maisha yao. Wazunge kwa moto wako mtakatifu ukiwakasafisha. Bwana Mungu Mwenyezi, naomba ulinzi katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna adui atakayepata mawazo yao, ndoto yao au maono yao. Wote mpango mbaya ufunuliwe na ubomoke kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape silaha za kiroho Bwana, ukweli, haki, habari njema ya amani, imani, wokovu na neno lako Mungu. Kudumu imara dhidi ya mwovu shetani. Tunapoona haya katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10 hadi 18. E Jehova Tsidkenu, wewe ni haki yetu. Naomba Bwana kwa mtu huyu na familia yake, watembelee kwa uadilifu, uaminifu na mwaminifu. Linda kutokana na hali zinazoweza kuharibu sifa yao au kuwatumia hatarini. Weka mwanga wako wazi kupitia maisha yao, kufanya wawe wasiodhiriwa na mikakati ya uovu. Baba, naomba ulinzi wa nyumba yao.
Iwe kimbilio cha amani, upendo na furaha. Hakuna uovu utakaopenya au kupenyeza milango yao, madirisha au njia zote za kiroho. Iwe mahali ambapo uwepo wako unakaa, ambapo kicheko, upendo na baraka zinazidi. Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua 24:15, E Bwana, E Jehova Rohi, mchungaji wetu, naomba uwapeleke mbali na hatari zote na uwaeleke kwenye malisho ya salama. Hakuna mnyama, madhara au maafa yatakayokaribia maisha yao. Naomba uwaongoze, E Bwana, katika njia za haki kwa ajili ya jina lako, E Mungu. Bwana, naomba ulinzi wa safari zao wakiwa karibu au mbali, malaika wako wawasaidie kuzuia ajali, kuchelewesha au mashambulizi. Watembelee kwa usalama popote pale na uwepo wako uwe mwongozo wao wa daima, E Bwana. Jehova Rafa, Baba yetu uliye juu mbinguni, naomba Bwana uponyaji wa kihisia. Linda mioyo yao kutokana Bwana na huzuni, kukata tamaa, msongo wa mawazo au hofu. Amani yako isiyoweza Baba kueleweka iangalie mioyo na akili zao katika Kristo Yesu. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 7. Rejesha Bwana furaha, matumaini na ujasiri katika kila eneo la maisha yao. Bwana Mwenyezi, naomba Bwana ukuaji wa kiroho, waelewe njia zako, walijue neno lako na wakue kwa hekima. Linda dhidi ya mafundisho ya uongo, udanganyifu au mashambulizi ya kiroho. Imani yao iwe thabiti, sala zao zenye nguvu na maisha yao kuwa ushuhuda wa utukufu wako. E Jehova Sabaoth, Bwana wa mabwana, natangaza ushindi wako e Bwana katika kila vita wanavyokubaliana navyo, kila vita wanayoipitia e Bwana, naomba uwepo wako uingilie kati. Kila nguvu ya uovu itashindwa kwa jina la Yesu. Maisha yao ya familia, fedha, afya, mahusiano na ustawi wa kiroho vile vile iwe salama mikononi mwako. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike katika maisha yao e Bwana. Umesema kwamba umetufunza namna ya kuomba hivyo kwamba mapenzi yako yafanyike katika kitabu cha Mathayo 6:10. E Baba yetu Mungu, naomba Bwana ulinzi na wa sifa na jina lako na jina lao. Hakuna shutuma, uongo au taarifa mbaya itakayofanyikiwa dhidi ya familia hii, dhidi ya mtu huyu. Linda dhidi ya watu wanaojaribu kuwaharibu kwa uovu. Kila mtu yote anayotaka kusimama na kuharibu maisha yake, e Bwana, na ukweli na uadilifu vijitokeze katika hali zote. Jehova Shalom, amani izidi kutawala katika maisha ya huyu mtu anayesikia maombi haya. Kila dhoruba, changamoto au tishio lizuiliwe kwa uwepo wako. Mioyo yao ibaki imara, akili zao zishikilie kwako na roho zao ziwe salama, e Bwana. E Mungu mtakatifu, nashukuru kwa ulinzi wako, malaika wako na ushindi utakaoleta kwa niaba yao. Nina imani Bwana kuwa unafanya kazi yote kwa ajili ya mema yao, na hakuna silaha, laana au mpango wa uovu utakayofanyikiwa dhidi ya huyu mtu au familia yake. Ninaweka sala hii kwa jina kuu la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote. Ninaomba nikiamini, amen.
Oh, haleluya! Asante Yesu mfalme wangu. Asante Yesu mwokozi wangu. Nimkimbilie nani mwingine kama si wewe, kama sio wewe mfalme wangu? Oh, asante Yesu. Nasema asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh, asante mfalme wangu Yesu.
Amen.
Asante mkombozi wangu.
Asante Yesu.
Asante mkombozi wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen.
Oh, asante Yesu. Asante Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu.
Haleluya, amen.
Oh, haleluya.
Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Oh, asante Yesu. Wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Oh, asante mfalme wangu. Oh, haleluya. Nashukuru mfalme Yesu. Oh, nasema ni asante Yesu. Nakushukuru mfalme Yesu. Asante mfalme.
Asante Yesu, amen. Asante